Ili mfalme aseme Israeli tumeshinda. Bwana asifiwe. Unajua tuna ndugu mmoja ambaye nilikuwa namwambia juzi, nilikuwa namfunza tu jambo, nikamwambia wapendwa, kutembea kwa umoja ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tuna wengi ambao labda hawana ile neema ulio nayo, lakini kwa sababu ya kutembea kwa umoja, Bishop utawafunika na ile neema, atatufunika na ile neema aliyo nayo. Haukuwa na hiyo neema, lakini kutembea chini ya Bishop anatufunika kwa hiyo neema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tutembee katika umoja. Pana nguvu, pana ushindi, pana sherehe, pana kutukuza Mungu, kwa sababu Mungu anakusudia hayo. Nataka nimalize na hii alafu tuombe. Kitabu cha Mhubiri 4, tuanze mstari wa 9. Najua sana sana vitabu hizi vitatatiza ndugu Isinga, maana yeye amejua Luke, John nini hizi za gospel, lakini wacha turudi nyuma tuweze kusikia Injili. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 4, aliye mahali pale atusomee. Mhubiri.
Inasema hivi, Ecclesiastes chapter number 4 verse 9. Two are better than one because they have a good return to their labor.
Amen. Two are better than one. Endelea.
Endelea mtu wa Mungu.
10. For if either of them falls, the one will lift up his companion.
Yes.
But one woe to one who fall when there is not another to lift him up.
Yes.
Furthermore, if two lie down together, they keep warm. But how can one be warm alone?
Yes. Yes.
And if one can overpower him who is alone, two can resist him. A cord of three threads is not quick torn apart.
Yes.
Amen.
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 Ile ya mwisho inanifurahisha sana, ya kwamba kamba ambayo imesokotwa kwa kamba tatu ni ngumu sana kukatika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ametuita kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Ametuweka pamoja. Hapastahili chochote kiweze kuleta madhara, maana tumeletwa pamoja na Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. We are strong when we are together.
Together. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are strong when we are together. Kwa upendo, kwa maono, kwa nia moja, kwa moyo mmoja, kwa imani na hata kwa ideas. Mungu ametuleta ideas, skills na vitu mbalimbali, tukiweka pamoja tunasonga mbele. Nataka nirudi mstari huo kwa sababu mstari ule wa Leviticus verse 9 ambaye ndugu wetu alitusomea, that is where my prayer kwenu inatoka. Maombi yangu jioni ya leo inatoka hapo. Aliye mahali pale atusomee. Maombi yangu yanatoka katika kitabu hicho, Leviticus 26.
Kwa 26
Maombi yangu kwenu, maombi yangu kwa kanisa.
verse 9.
Soma mstari Wa 9.
Nami nitawaelekeza uso wangu. Nami nitawaelekeza.
Leviticus 26, verse 9. So I will turn towards you and make you fruitful and multiply you, and I will confirm my covenant with you.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Endelea.
10. You will eat the old supply
Yes, you will eat the old supply.
and clear out the old because of the new.
Yes.
Moreover, I will make my dwelling among you, and my soul will not reject you.
Yes. Yes.
I will also walk among you and be your God, and you shall be my
Yes. Yes.
My people.
people.
Yes.
I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, so that you will not be their slaves.
Yes. Yes. Yes.
And I broke the bars of the yoke and make you walk erect.
Haya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Ningeomba tusimame. Bwana ananena akisema atatutazama na jicho la kibali. Bwana anapokutazama na jicho la kibali, una upendeleo.
Grace.
Bwana asifiwe.
Favor.
Bwana anapokutazama na jicho, una upendeleo.
Yeah, favor.
Una upendeleo.
You're right. Right.
Unaposoma Genesis I think 43, tuna ndugu yake mmoja Yusufu.
Mm. Mm. Mm.
Yusufu aliamrisha wakati walikuwa wanapakulia chakula, yeye alikuwa anaongezewa mara 5.
Mm.
Yaani wengine isinga ni moja, lakini nikifika kwa Victor naweka mara 5.
Mm.
Naruka namwekea mzee mara moja.
Benjamin.
Hiyo ni jicho ya upendeleo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jicho la upendeleo. Sio kwamba umefanya kitu, lakini mtazamo wa Mungu wa upendeleo. Agano alilolifanya nawe askofu halitavunjika.
Amen.
Agano aliyoweka nawe, maono aliyoweka nawe haliwezi kuvunjika.
Amen.
Amen.
Tumetoka huduma na mimi na Isinga tumekuwa tukisema kwamba huduma hiyo imechukua mwelekeo mwingine. Tulikuwa waanzilishi wa maono, lakini hiyo huduma imeshinda waanzilishi, maono imekuwa kubwa kuliko waanzilishi.
Kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo huduma imeendelea na imechukua fedha nyingi bila sisi kuhusika.
Zero budget.
Zero budget. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, nilikuja hapa Mombasa, ndugu wangu anapoanza safari